Anayetambua yuko kwenye shamba la mzungu kuanzia sasa, kama anajenga au anaeleza chochote, kuanzia sasa ni marufuku kuendeleza kitu chochote. Anayejisalimisha ajisalimishe haraka iwezekanavyo pale manispaa. Kitakachofuata hakitakuwa na msalie mtume, ili mradi ni ardhi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Na kama kuna mtu alitia mikono akaamini kwamba mzungu kafa na shamba limekufa na sasa yeye anajinufaisha, nasema hivi, atavitapika alivyovila.
Ni mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Jafari Nyaigesha akitoa uamuzi wa baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo wa kupiga marufuku wananchi kufanya ujenzi na uendelezaji wa eneo la zaidi ya hekari 10 za halmashauri hiyo katika eneo maarufu la Shamba la Mzungu lililopo Kinzudi, kata ya Goba, jijini Dar es Salaam, kufuatia baadhi ya watu kujimilikisha kinyume na utaratibu hadi baraza hilo litakapotoa uamuzi wa mwisho baada ya kupokea taarifa za kamati maalum. Uamuzi huo umetolewa kufuatia malalamiko ya wananchi wakimlalamikia mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la McDonald akitajwa kuvamia eneo hilo kinyume na utaratibu na kuwakataza wafanyabiashara kuacha kuweka biashara zao kwenye eneo hilo kwa madai ya kuwa ni mmiliki halali.
Yeye amegoma kwamba yeye tunafuga msingi tu, ameandika kwamba livunjwe. Yeye kama nani? Wakati eneo la Ubungo na yeye kavamia. Kwa hiyo tunachohitaji yeye aondoke, atuachie eneo letu.
Vijana wetu bodaboda hapa walikuwa wanatishiwa, wanaambiwa bwana tutawatoa, wakati hao bodaboda wanapaki hapa kupata abiria ili kuendelesha maisha yao.
Tulipewa ardhi hapa na serikali za mitaa kwamba tuwe tunafanya shughuli zetu za usafirishaji hapa, lakini hapa tunasikia kuna maneno maneno yanazunguka kwamba tunatakiwa tutoke. Sasa hatujaelewa kwamba nini kinachoendelea.
Hoja kuhusu uvamizi huo iliibuka katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa hiyo la kujadili taarifa za utekelezaji za kata katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo licha ya kulijadili jambo hilo lilionekana kuwa zito na nyeti.
Mnamo mwaka jana amejitokeza mtu anayeitwa McDonald nafikiri, akaanza ujenzi pale na kulihodhi lile eneo kwamba ni la kwake. Na tangu ameanza ujenzi wa msingi nimekuwa nikitoa taarifa. Yawezekana ninaweza nikapingwa kwa maana ya kwamba sikutoa taarifa ya kimaandishi, lakini idara ya mipango miji wanajua. Nimekuwa nikilitolea taarifa tangu msingi, na nafikiri pia hata mkurugenzi ni shahidi, nimekuwa nikileta taarifa na malalamiko mengi kwenye vikao vyetu juu ya huyu mvamizi. Lakini cha kusikitisha, hakuwahi kuchukuliwa hatua yoyote, na amejenga lile jengo mpaka likakamilika na mpaka akafikia hatua ya kupangisha watu.
Sasa huyu mwananchi, na zipo taarifa hapa, nimemsikia Mheshimiwa Manumbu anaeleza kuna mbao mbao hapo kwenye hilo eneo. Huyu ambao ni mwepesi.
Kama tumeamua kusafisha eneo la manispaa, tusafishe eneo la manispaa. Kama kuna namna ambayo tutashauriwa namna ya kumaccommodate ambaye tuna sisi kisheria tunaweza tukasema tunaye ni mvamizi, lakini kwa sababu kuna kazi aliyofanya kubwa ya kuhakikisha eneo lile manispaa inalipata, tumwelekeze taratibu gani anatakiwa afuate ili apange kama wapangaji wengine wa manispaa. Lakini hili la double standard la kwamba kavunjeni hapa huyu mkamwache, mheshimiwa, mimi naomba
Busara ituongoze kumtambua huyu mfanyabiashara mjasiriamali anayeuza mbao kwa sababu moja, kwa maelezo sijafika huko, kwa maelezo ambayo yametolewa humu ni kwamba aina ya biashara anayofanya sio ya kudumu.
Madiwani hawa wakaamua kufunga safari hadi eneo la tukio kwa ajili ya kujionea hali halisi kabla ya kufanya uamuzi.
Kwa sasa iwe ni kwenye kipimo, iwe ni wapi tukifuata, lakini bado Ubungo mpaka wake na Kinondoni ni wapi?
Nyaya za umeme.
Yaani leo tunathibitisha hapa, tutarudi nyuma tena kwamba Kinondoni inakuja kuishia kwenye gesi au inakuja kuishia wapi? Tumeelewana vizuri?
Hii gesi imepita kwetu.
Na kwa maana hiyo gesi kama ingekuwa inaifidia Ubungo, ingefidia Ubungo au Kinondoni?
Inafidia Ubungo hadi sasa hivi.
Ingefidia wapi?
Ubungo.
Ndio nakuja hata kwenye ile baa iliyoko pale, si ndio? Kwenye baa iliyoko pale Iko ndani ya eneo.
iko ndani ya eneo.
Sasa hapo wataalamu ndio watakapoweka zile darubini.
Wakati ziara ya kukagua eneo hilo ikiendelea, mfanyabiashara anayetajwa kujimilikisha eneo hilo la shamba la Mzungu alifika kutaka kuchangia hoja, Lakini alitakiwa kuondoka katikati ya umati huo wa watu kwa kudaiwa kuwa mara kadhaa alikaidi wito wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ya kutakiwa kufika kujieleza juu ya namna alivyopata eneo hilo na kudai kuwa ni la kwake.
Naingia tu kwangu hapa. Ndio nimerudi, nimeona mmefika.
Ni hoja kubwa ni kwamba baada ya kuona hiyo hali halisi na baada ya wengine waliovamia kujitokeza ambao wameitwa na serikali hawataki kuja, lakini baada ya kuona mseke mseke wamekuja, sasa tunakwenda kukaa kama baraza, kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo, halafu hatua zitakazofuata mtazijua hatua kwa hatua.
Lakini baada ya kurejea tena kwa ajili ya kufanya uamuzi, wakafikia maazimio ya kuhakikisha eneo hilo linasimamiwa lisiendelee na ujenzi ama mtu yoyote asitokee kufanya uendelezaji hadi pale ambapo baraza hili litatoa taarifa za mipaka.
Iundwe timu ya wataalamu toka wizarani kwa ajili ya kufufua mipaka ya eneo lenye mgogoro, eneo la Kinzuti. Agizo la pili, mtendaji wa mtaa husika, mtendaji wa kata ya Goba na mwenyekiti wa mtaa watakiwa kutoa maelezo ya kwa nini hawakutoa taarifa na kunyamazia jambo hilo kipindi chote hicho cha uvamizi. Mstahiki Meya akaniongezea akasema, kazi hii ya ufufuaji mipaka, timu ya management ihakikishe kwamba inakamilika ndani ya siku 14.
Mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa jijini Dar es Salaam, na hii ni Wasafi Digital. Endelea kufuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.